Na amesaidia sana timu kufika ilipofika. Kwa hiyo nashukuru ushindi mzuri.
Salim, sawa,
Unamzungumziaje, unamlinganisha na Pacome?
Sitaki kwenda huko, lakini nafikiri Chama ni Chama, Pacome ni Pacome, lakini kila mmoja na timu yake, na nafikiri performance ya leo ukitoa Chama na wachezaji wote kwa ujumla, kwa sababu unajua kabisa Simba hivi karibuni kidogo tulikuwa kama tunasuasua, lakini kwa performance kama hii nafikiri imani itarudi sasa kwa mashabiki, imani itarudi kwa Benchika na wachezaji. Kusema kweli mashabiki watakuwa wamefurahia sana kuona performance kama hii ya leo. Kwa hiyo nadhani wachezaji kitu wanachotakiwa kufanya ni kuhakikisha kwamba performance kama hii inarudiwa mpaka tunaponyanyua lile kombe.
Salim, rasmi timu mbili zimepeleka robo finali, zimefika kwenye hatua ya robo finali.
Yes.
Pengine hili unalizungumzaje kwa Tanzania kwenye na mpira wake?
Ni nzuri sana, inaonyesha kiwango gani ambacho ligi yetu inapokwenda, mpira tunaocheza, na nafikiri ni heshima kubwa sana kwa nchi. Hili ni jambo zuri, litasaidia kutangaza football yetu, litasaidia kutangaza nchi, lakini pia kuvutia wachezaji kutoka ligi nyingine, na tunaona kama ligi ya England inavyokuwa maarufu kule na kuvutia watu na kuvutia wawekezaji, ndicho kinachotokea Tanzania sasa hivi, na nafikiri ni hatua nzuri sana.
Lakini kwa safari yao sasa wanapoelekea kwenye robo finali, unaziona zikifika mbali zaidi?
Kabisa kabisa, hamna shaka yoyote, hamna shaka yoyote.